Kwa miaka kadhaa usalama wao umekuwa wa mashaka makubwa. Wapo waliovamiwa, kukatwa viungo na hata kuuawa kwa imani za kishirikina. Jijini Dar es Salaam, watu wenye ualbino wameanzisha dojo maalumu na lengo kuu likiwa kuweka miili yao imara na kujengea mbinu na uwezo wa kujikinga dhidi ya maadui, pamoja na kuthibitishia jamii inayozunguka kwamba kwao hakuna kisichowezekana pindi wanaposhirikishwa na kupewa fursa.
Hii kwangu mimi ni chachu ya kuonyesha na kuelimisha jamii kwenye dhana potofu zile ambazo za kuamini kwamba watu wenye albino ni watu kama sio watu. Yani hii ni lengo ni kuonyesha kwamba sisi ni watu kama watu wengine na tuna uwezo wa kufanya vitu zaidi ya hao ambao wao wanaojiona wako sahihi.
Wanahisi kwa miaka mingi wamekuwa wakitazamwa vibaya na kunyimwa haki muhimu wanazostahili, na sasa muda umefika kupatiwa haki hizo.
Pia tunacheza michezo mingine kama mpira wa miguu, tunakimbia riadha. Hivyo tunataka kuhamasisha jamii iweze kutushirikisha katika shughuli mbalimbali za kiuchumi, kijamii na kisiasa, kwani watu wenye albino tunaweza, tuna haki za msingi za kushirikishwa katika hayo tuliyosema. Hivyo wito kwa jamii ya Watanzania na dunia nzima kuona watu wenye albino tupewe nafasi ili tuweze kuonyesha vipaji vyetu.
Wanao uwezo mkubwa kinyume na wengi wanavyowadhania. Kama ukienda ovyo unaweza jipata umepigika.
Watu wanaona kwamba wenye matatizo au maradhi ya ngozi ya albino kwamba hawawezi, lakini ni kitu kinachowezekana. Wanafanya karate nzuri na tuko nao ndani ya wiki 3 wanaendelea vizuri, na itawasaidia katika self defense. Pia itawasaidia kujenga kwamba mtu yoyote atakayewahisi kwamba anaweza kumvaa albino katika mazingira anaona ni dhaifu, atakutana na kitu kingine alichokuwa nacho amejifunza.
Kama ilivyo kwa michezo mingine, mchezo huu pia unaweza shirikisha watu wa jinsia zote.
Karate ni self defense. Karate pia inaondoa taswira ya mtu kuwa na maradhi ya homa nini, inasaidia katika mazoezi. Pia tunahitaji wasione kwamba tunao jinsia ya kiume, tunahitaji pia jinsia ya kike. Tunapokea katika mafunzo yote ya karate, kila kitu kinawezekana.
Hata hivyo, hali duni imekuwa kikwazo na wengi hushindwa kufika eneo hili la Upanga jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kujifunza.
Kwa kweli tunakabiliwa na changamoto ya namna ya kusafiri kutoka nyumbani kuja kwenye mazoezi, kwa sababu asilimia kubwa ya watu wenye albino wengi hawana ajira, wengi hawana kazi za kufanya au biashara. Hivyo tunaomba jamii iweze kutuunga mkono kuhakikisha kwamba tunashiriki mazoezi kwa wakati, lakini pia kutuwezesha kuanzisha miradi mbalimbali endelevu ambayo itatusaidia kuweza kumudu maisha yetu ya kila siku, kwa sababu bila kumudu maisha ya kila siku hata wakati mwingine unashindwa kushiriki mazoezi.